Kila mafanikio ya timu yanakuwa na watu nyuma yake, lakini kila mafanikio ambayo unayaona mbele ya kamera ya Singida, basi kuna watu ambao wamefanya kazi kubwa. Kuna viongozi mahiri na shupavu ambao wanafanya kazi hii kwa uweledi kabisa. Lakini katika kuendeleza na kuimarisha hili, uongozi wa klabu ya Singida tulimuongeza vice chairman, tulishamtambulisha hapo awali, lakini hatukupata statement yake. Baada ya chairman Ibrahim Rambo, lakini baada ya Omar Kaya vice, kuna vice chairman mwingine Msita yuko hapa, lakini tutakwenda kumsikiliza statement yake, lakini kumkaribisha, lakini atakwenda kuyazungumza yale machache ambayo kati ya mengi ambayo ameyakuta Singida. Mheshimiwa, heshima yako,
Asante sana, nashukuru sana.
karibu sana Singida.
Asante, nashukuru sana kwa ukaribisho, nimeshakaribia na nimefurahi kufika, na kwa wale niwakuta basi wamenipa ushirikiano na tumeanza vizuri.
Chairman alikukaribisha kwa kusema kwamba una mguu mzuri, na mimi narudia kwa kusema hilo kwamba kwa sababu umefika kipindi ambacho Singida tunafanya maendeleo ya timu, tumezindua uwanja, lakini katika mechi kadhaa ambazo tayari umeshajoin kwa Singida tumebahatika kushinda. Nini siri ya mafanikio haya ambayo sisi tunayapata na ujio wako?
Nadhani ni kwanza ni Mwenyezi Mungu anabariki, kwa sababu pia unajua kwenye maisha pia kila mtu huwa na nyota yake. Mimi naamini ujio wangu pia umeongeza chachu kwenye klabu yetu ya Singida Black Stars, na kwa kweli tumepata ushindi tulipokuwa kule Manyara, kwa maana Babati. Naamini Mungu amejalia, lakini siri pia ni ushirikiano, wakati mwingine na kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo. Basi kama klabu tumeshinda na nashukuru Mungu.
Vice, umekuja Singida kipindi ambacho kinafanya maendeleo makubwa ya kujenga timu, lakini kuimarisha mizizi ya timu kuwepo Singida. Nini ambacho unakwenda kukiongeza kwenye kile ambacho umekikuta?
Binafsi nahitaji kuendelea kutokea pale ambapo nimekuta, kwa maana ya kuhakikisha sasa timu yetu ya Singida Black Star, wana Singida kwa ujumla wanaipenda, wanaishangilia. Tukisafiri na mashabiki nao wanasafiri, unaona kule Babati watu walikuja kuangalia. Kwa hiyo natamani wana Singida kwanza wajivunie klabu yao kwamba ni klabu ya kwetu pamoja. Kwa hiyo naamini ujio wangu itakuwa ni chachu ya kuongeza mapenzi kwa wana Singida kuipenda timu ya Singida Black Stars.
Singida ni timu kubwa na ni timu ambayo inafanya mambo makubwa na inatarajia kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa mara ya kwanza unapata uteuzi huu wa kuja kuwa vice chairman katika klabu ya Singida. Ulilipokeaje na binafsi yako uliweka nadhiri ya namna gani kuhakikisha kwamba tunasogea kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza niseme nilipokea uteuzi huu kwa furaha kubwa na kwa heshima kubwa, na kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru bodi na uongozi mzima wa Singida Black Star kwa uteuzi ambao waliufanya, kwa maana kwamba wameonyesha imani kubwa, na mimi tunataka kuhakikishia kwamba sitawaangusha. Wamenikopesha imani na mimi nitawalipa imani. Lakini kwa maana ya namna gani tutafanya sasa, of course tutafanya mambo mengi, na mimi natamani Singida ni moja ya klabu kubwa nchini Tanzania, na mpaka tunapozungumza sasa iliko nafasi ya 4, na mimi natamani tufike mahali ambapo sasa tunaweza kukompiti na klabu kubwa hapa nchini, kwa maana kwamba sifa na uwezo na mambo mengi tunayo. Kwa hiyo natamani kuona kwa kweli inakuwa ni klabu ya ushindani ambayo inaweza kushindana na klabu kubwa Tanzania na mpaka kwenye nje ya Tanzania.
Kasi ambayo umewakuta viongozi wa Singida wako nayo, unadhani na ile ambayo kasi yako umekuwa ukifanyia kazi, unadhani kuna kitu ambacho kitakwenda kuongezeka ama kuna namna ambavyo utakuwa ukipushi zaidi mambo yaweze kwenda kwa uzuri? Unaona kuna nguvu imewekwa, lakini ile nguvu yako ya kuja kuongezeka kwenye uongozi wa Singida, unadhani itakwenda kusimama kwa namna gani kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda vile ambavyo vinatakiwa kwenda?
Kwanza ni washukuru viongozi ambao nimewakuta, na kwa kweli nimekutana na viongozi ambao ni mahiri, wabobevu kwenye mambo ya siasa, kwenye mambo ya mpira, lakini wepesi, uweledi wa kutosha, uzoefu. Mimi ambacho nataka kusema tu kwamba kwanza ushirikiano, tunajua tukishirikiana mambo yanaenda vizuri, lakini mimi binafsi natamani kuona tunatoka step moja sasa kwenda step nyingine, Kwa maana ya kwamba pale ambapo nimekuta wamefikia uongozi, na mimi nitie effort yangu na bidii ili tuweze kusonga mbele zaidi na kuhakikisha klabu yetu ya Singida Black Star inakuwa klabu kubwa yenye mipango mikubwa yenye uongozi imara. Kwa hiyo tutahakikisha tunaliweka swala la management vizuri zaidi, lakini pia management ikiwa vizuri, naamini na kwenye pichi pia tutafanya vizuri. Kwa hiyo nitahakikisha naimarisha uongozi na mambo ya kiutawala yanakwenda vizuri ndani ya klabu yetu.
Kwa kipindi kifupi ambacho umefanikiwa kufahamiana na uongozi wa Singida lakini pia kuiona Singida halikadhalika, unadhani ni wapi ambapo unaiona Singida kwa miaka ijayo, ama mtu akisema Vice tuelezee kidogo na mahali ambako umekwenda kuongeza nguvu, uelezee namna ambavyo unahisi baada ya siku kadhaa ama miaka kadhaa itakuwa wapi?
Kwanza klabu yetu haijaanza muda mrefu, lakini katika miaka kadhaa mbele naiona kuwa ni klabu ambayo kwa kweli sasa itakuwa inawania kuchukua ubingwa wa ligi nchini kwa sababu ya aina ya mambo ambayo tunajaribu kupanga na kujiweka sawa. Lengo la klabu yoyote ni kushinda ubingwa, kwa sababu huwezi kuwa unashiriki unasema tu unashiriki, lakini kwa kweli kwa maana ya Singida Black Star miaka kadhaa ijayo tunatamani kuona na sisi tunatangazwa kuwa mabingwa wa NBC League Tanzania.
Mheshimiwa, bila kupoteza muda wako, swali la nyongeza. Viongozi wa Singida umewakuta wana namna ya utendaji wao wa kazi. Umeingia una namna ya utendaji wako wa kazi. Unadhani ni kitu gani ambacho wakati uko nje ulikuwa unatamani ukiingia hapa ukiweke ili mambo yaweze kuwa mambo?
Matamanio ukiwa nje ni mengi, na lakini pia ukiingia pia unakutana na vitu vingine. Unajua unapokuwa nje unakuwa na mawazo tofauti, lakini ukishaingia ndani pia unakutana na mawazo pia tofauti. Inawezekana ulikuwa unatazama jambo kwa sura tofauti, kumbe haliko hivyo. Lakini niseme tu kile ambacho nilikuwa nakitamani kukiona kwa asilimia kubwa kwa kweli nakiona. Kwa maana ya aina ya uongozi, utendaji kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuongeza effort tu kidogo ili twende kwenye yale malengo ambayo tumejiwekea sisi kama klabu na hatimaye tuwe klabu kubwa nchini na inafanya vizuri.
Wito kwa mashabiki lakini pia kwa uongozi mzima wa Singida.
Wito kwa maana ya kwanza ni kwa uongozi, nimesema kwamba tunahitaji tu ushirikiano, tushirikiane ili kuweza kusukuma gurudumu hili la timu yetu mbele. Lakini kwa mashabiki kwamba ni kwanza tuipende timu yetu, ndio ya Singida na sisi ndio wana Singida, tuipende, tuishangilie, tuishabikie, tuisapoti. Lakini kwa maana ya mkoa kama wa Singida tuone fahari kuwa na timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mwana Singida kwanza tuone fahari na tujivunie kwamba tunayo timu na inafanya vizuri kwa maana ya uwanjani, lakini inafanya vizuri kwa maana ya management, kwa maana ya utawala. Kwa hiyo tujivunie kwa wana Singida, tutembee kifua mbele kwamba Singida Black Star hatutawaangusha wana Singida na mashabiki wa mpira, kwamba tumejipanga ili tuweze kufanya vizuri.
Kwa kumalizia, Vice, sema vibe la chui inawezekana.
Vibe Vibe la chui inawezekana.
la chui. Asante sana mheshimiwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini kushare kile ambacho unakiona katika page zote ama mitandao yote ya kijamii kupitia Singida Black Stars. Hii ni Black Stars TV na mimi naitwa Nasma. Always I'm here for you.